Peter Kaluma, umeona ile kitu iko Homa Bay? Umeona venye wananchi wamekaribisha Edwin Sifuna? Umeona venye watu wa Homa Bay wako Sifunated?
Uninyunyuzie maji.
Linda Mwananchi Homa Bay. Hapa lazima Gladys Wanga ako kwa hosi anaongezwa maji. Anashangaa after kupanga goons kuhakikisha kila kitu iko sawa kwa usaidizi wa PS Omolo.
Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika?
Ni mbaya.
Bwana sasa yuko Abawanga Kingdom. Sasa Abawanga na ile dawa ingine ya pain inaitwa Kaluma. Wanasikia kama chai inaanza marubaini. China.
Hello.
Sasa hao watu kwa karibu unaweza pigwa teke. Hawataki story, hawataki story. Bwana, you cannot buy everyone. You can, it's not possible. You can't buy everyone.
Asante sana kwa vijana wa Sindo ambao wamefagia barabara ile uchafu ilikuwa imewekwa, hati Linda Mwananchi isiingie Sindo. Mujipigie makofi. Mungu awabariki sana, kwa sababu nyinyi ni watoto wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Eh? Umeona venye watu wa Homa Bay wamekaribisha Orengo? Umeona venye wamekaribisha Babu Owino? Eh? Usiwahi jaribu kupangia mtu mabaya. Eh, usiwahi. Umeona venye wamekaribisha, watu wamejitokeza kwa wingi. Hakuna mtu analipwa hata shilingi, lakini wamekuja kukaribisha Edwin Sifuna. Homecoming ya Edwin Sifuna Homa Bay imekuwa mzuri sana, mzuri sana. Peter Kaluma ni mbaya.
Tabia zetu, maadili yetu haifanani na ya William Ruto. Kuna rafiki yangu hapa anatoka hapa, naambiwa ni wa huku. Yeye alikimbia akaingia kwa serikali. Saa hii anatuambia yeye kwa sababu ni expert, ati mnanunua soda sana, kwa hivyo maisha yenu iko sawa.
Oh, yeah.
Oburu, Junet na Wanga, mrudishe pesa ya Kasongo. Mmekuwa mkidanganya Kasongo ati Luo Nyanza iko behind him 100%. Lakini leo Homa Bay watu wamejaa hivi. Bana, kumbe hao Wajaluo wenye wanadai nyumbani na Wasuba wenye wanadai nyumbani wanashinda hapa Nairobi na kudanganyaga ati yuko ni two term. Two term gani? Na sisi tunajionea ni one term. Eh? Sasa ile kitu itafanyika ni moja. Warudishe pesa. Juu leo Sifuna amekuja juu ya maji kama Yesu. Sijui natembea amemezwa na papa. Atemwa pale na yeye Osotsi akakanyaga juu ya mamba na akafika mpaka Homa Bay. Tumeingia tujaingia. Linda Mwananchi Homa Bay na ni mwecheche. Ah, Sifuna saa hii anakuja kwa meza na milioni ngapi? Ndio Waluo ananiambia 5 million kwa meza.
Mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Hii siwezi post TikTok hii. Hii siwezi post TikTok. Hii Ruto akiona anaweza jinyonga. Hii siendi kupost TikTok. Hii siwezi post TikTok hii. Hii najiwekea walai. Hii najiwekea ni 2027. Ruto akishaenda nyumbani ndio nitapost hii. Hii siwezi post TikTok.
Machaji na manyonyo ni mwecheche. Mumesikia venye MP Peter Kaluma amesema? Mtu yote venye ako associated na nini Linda Mwananchi attack. Wachangamkie. Ati zile hoteli zenye wanalala manze, endeni mzispot. We imagine huyo ni MP anaongea hivyo, sawa? Anaambia watu wa hiyo area usijaribu kujiassociate na Linda Mwananchi. Ai, kwani wanaogopa Linda Mwananchi nini jo? Wacha tuone kama ile ni NCIC kama ita nini itamshika jo. Wacha watu wafanye kampeni zao. Watu wa two term wafanye zao roho safi.
Niwahakikishie hata maasidi na maadui wakijaribu kuleta propaganda kati yetu, hatuwachani. Ambia mwenzako hatuwachani, hatukosani, hatuwachani. Mimi na huyu Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa James Orengo ambaye yuko pale na jamii mzima ya Mulembe na jamii mzima ya hapa, Watu wa Luo Nyanza hatuwachani na hatukosani, si ndio?
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Wajaluo, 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 sana sana Wajaluo wa Homa Bay, hamwezi tumia tu akili, Sana sana Wajaluo wa Homa Bay hamwezi tumia tu akili.
Mama yangu, game over.
Najua sio wote, kuna wale wenye wako na akili, alafu kuna sasa wale wenye hawana akili.
Kwenye uwanja wake kaingia.
Wajaluo, simtumie tu akili kidogo, sio ati kitu, kidogo tu. Why are you allowing yourself to be used to fight each other, to beat up each other? Watu wa Homa Bay, Wajaluo wa Homa Bay, najua si wote, kuna wachache, but why are you being used to fight your neighbor, to fight your brother, to fight your sister, just because akona a different political ideas?
Nyinyi mkiendelea kufunga barabara, Sifuna asipite, Sifuna ashapita huko kwa maji. Sifuna ashapita kwa boat. Eh? Sifuna ashapita kwa boat, ashafika huko penye mna, yani mnafunga barabara, huyu jamaa huyu ndiye alichukua notes za baba. Mlikuwa mnafunga barabara baba, mnashtukania ako huko mbele yenu, nyinyi mapolisi mnangojea huku na yeye ashafika na huko. Eh? Anapitia tuvishimo tuvishimo, tunjia tunjia, lazima ahakikisha anafika penye anaenda. Sasa nyinyi mkijiweka kwa Sifuna, you are going to suffer a lot. You are going to suffer kwa sababu nyinyi mshafunga barabara ati wasipite, na yeye Sifuna ashachukua kwa boti, ashafika huko penye mnafunga. Sawa. Gladys Wanga huyu naye huwezi deal na yeye, eh? Kaluma, nilisikia ukisema ati mtu akivaa t-shirt ya Linda Mwananchi unamchinja, unamchapa, they are going to face sijui nini, eh? Who are you Kaluma, who are you? Mnafunga mpaka barabara. Mjamaa kuna akili ya baba. Baba alimweka akili yake ndani yake. Alikuwa anachukua notes pole pole. Nyinyi mnafunga barabara, Sifuna ashafika, ashapita huko kwa boti kwa maji ashafika.
Mimi ninavyojua nyinyi wote watu wa Homa Bay mnakumbuka vitu baba alikuwa anatufunza, si ndio? Baba alitufunza tuweke demokrasia mbele, tuweke uhuru wa wananchi mbele, tuweke utawala wa sheria mbele. Saa hii kuna watu hapa Homa Bay wanatuambia ati nyinyi watu ya jamii ya Luo Nyanza mumechoka kupigania demokrasia, ati mumechoka kupigania uhuru, ati mumechoka kupigania haki za kibinadamu, ati nyinyi bora barabara ijengwe hata wakiua Albert Ojwang ni sawa. Mnakubaliana na hii wakora? Mnakubaliana na hawa watu?
A fool will always remain a fool. This guy said he doesn't like shiny things. Why is he complaining wakati amepatana na dusty roads in Homa Bay? Huyu jamaa anasema kitu nataki kutilia hiyo kitu maanani. Kumbe ndio maana hata alipanda ile ndege akienda Ithookwe airstrip. Anataka anasemanga tu vitu kufurahisha watu. Right now he's complaining about the condition of roads of Uinuko Homa Bay. Na yeye alisema hapendi shiny things. Huyu jamaa alikuwa anataka ati watu walale kwa barabara Rironi Mau Summit, Waluya walale wakipeleka maiti nyumbani. Huyu ni mtu hata alisema kuku anataka kuishi kwa nyumba ya chini juu kuku haiwezi fika floor ya juu. Bana, huyu jamaa ni mjinga man.
Mnakubaliana na hii wakora? Mnakubaliana na hawa watu? Tuendelee ile barabara baba alitufunza, tuendelee barabara baba alituachia. Nataka niulize hapa Homa Bay, hapa ndio tunaambiwa ati Ruto ako na kura hapa Homa Bay.
Wanakupatia panga uende ukate.
Kasongo
Yani Omondi anapewa pesa aende apige Ojwang.
Game over.
Omondi anapewa pesa aende apige Otieno ama Adhis ama Atieno. Alafu wewe unachukua hizo pesa because umeongezewa rungu na panga, unaenda unafanya the same same thing yenye umeambiwa uende ufanye. Kichwa yako ni mzuri?
Shanzi, mtoto mdogo mjinga, pumbafu.
Na Adhis ni jirani yako. Ukikosa chumvi utaenda kuomba Adhis, ukikosa unga utaenda kwa Otieno. Na mnafanya hivyo kabisa. Kichwa yenu ni mzuri?
Instead of protecting your neighbor, wewe ndio unaenda tena kumpiga. And why are you beating this person up? Ati because amesema tu ako na different political affiliation. Kichwa yako tu ni mzuri. Wajaluo, kweni na akili kidogo tu.
Huyu jamaa ndiye alikuwa mtoto wa Raila kweli kwa siasa? Ai, sidhani. Sidhani. This man has some low IQ. Anasema kitu kesho amebadilika. Na yeye ndio number one kuita Ruto Kasongo. Huyu ndio Kasongo sasa original.
Some of you, najua sio wote, some of you, kweni tu na akili kidogo. The same script, na mtu mwenye anawapiganisha ni mtu mmoja tu, na mnamjua. Huyo must go, ndio mwenye anawapiganisha. Sio mtu mwingine, ni huyo tu. Amefanya mpaka chama ya Raila imeisha. Hao ndio masponsors. Na mnapigana. Hiyo ni akili ndogo.
Kumbe hata hizi ngunzi zote, ah? Mama Samia alikuwa anawekea watu wa Linda Mwananchi ya akina Babu Owino. Sisi ndio Sifuna. Kumbe kuna kitu alikuwa anaficha. Ah? Kumbe mama ni kuzurura huku akijifanya venye ako na pesa ya kulipa magunzi, lakini hawezi tengenezea watu wa Homa Bay barabara. Na wanda watu wa Homa Bay wamesema hawatasikiza hiyo upuzi ya kusema ati msiende kwa mkutano, oh, sijui mkienda kwa mkutano mtapigwa picha. Watu wa Homa Bay, igwe igwe, mumefanya vizuri. Huyu mama awajengee barabara, wamepewa pesa mingi sana na Kaoko na must go.
Gladys Wanga, something is wrong somewhere. Venye unaniona hapa hivi, niko Homa Bay. Ulisema ya kwamba timu Linda Mwananchi yenye inaongozwa na James Orengo, Edwin Sifuna, Babu Owino hawataingia Homa Bay plus mimi. Eh? Venye unaniona hapa niko Homa Bay. Sijui venye nimeingia. I don't know, hadi mimi najiuliza nimeingia aje kama ulipanga magoons. Mimi hata sikuwa na kitu chochote. I didn't have even a stone. Even a shindano sikuwa nayo, but I am in Homa Bay right now venye naongea. Nataka nikuulize ni nani anatumia akili kati yangu na wewe? Second thing. Umetuaibisha sana. Umetuaibisha. Angalia venye president wetu anakaa. Angalia venye Sifuna anakaa sahi. Vumbi kila mahali. What are you doing in this country of potential unatuambia kila siku? Ukisimama sijui Limpopo, north of Limpopo, sijui south of Sahara. What are you doing in this country?
Ai, hapana, watu wa Homa Bay hapa. Watu wa Homa Bay wanahitaji barabara. Hizi ni gani? Na mtu ana shida huko bwe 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 bwe. Kaluma. Well, kazi yako ni kuandika zile ma comment unaandikanga huku.
Are you playing? What type of playing?
Hebu kwanza ujengee watu wa Homa Bay barabara. Watu wanaumia na vumbi.
Hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini?
Mama yangu. Game over.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.